Amesema sisi ni wanafiki. Wanaomkubali Muhammad ndio wanafiki. 62 63:1 Qur'ani.
63:1 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Inaitwa Suratul Munafiquna.
Hey, inasemaje?
Inasema Inasema hivi, wanapokujia wanafiki husema tunashuhudia ya kuwa wewe Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Hey, wanapokujia wanafiki husema hey, ni nani? Kumbe wanafiki ndio wanasema Muhammad ni wa nani?
mtume wa Mwenyezi Mungu,
Na huyo anasema Muhammad mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Huyu ni munafiki. Kwa nini wale ambao Muhammad wanaweza kumkubali ni akina nani? 62:2 Qur'ani.
62:2.
Qur'ani.
Inasema hivi,
Yaani mtume anarogwa, akituma mahali kuna warogi anarogwa asubuhi. No. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 62:2 kitabu ni cha Qur'ani.
Hey, inasemaje?
Inasema 62:2, yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Ndio. Yeye ndiye hey. Hey. Kumbe Muhammad alitumwa kwa watu wasiojua.
Kusoma.
Huyo anajua.
Anajua.
Sasa Muhammad anamkubali na anajua kusoma. Sasa hebu nipe hiyo asili ya majini ukurasa wa 20. Muhammad ama unipe kitabu cha ulimwengu wa majini ukurasa wa 31.
Asili ya majini. Inasema, acha tusome hii. Inasema hivi, watu wasiokuwa Waislamu huikashifu dini ya Kiislamu kuwa ni dini ya majini.
Ndio. Watu wasiokuwa Waislamu tende
Hatupingi, kwani majini miongoni mwao ni Waislamu, wala hawana kitabu ila Qur'ani, na hawana mtume ila Muhammadi.
hatupingi. Ehe, twende. Ila hawana ila, kumbe majini hawana mtume ila nani?
Muhammadi wa majini, wa majini,
Kumbe Muhammad mtume wa nani? Alijiwa na muhitaji wa, kumbe Muhammad alitumwa na muhitaji wa, na Muhammad ni mtume wa
majini, majini na wanafiki.
ukurasa wa 20 asili ya majini.
Ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu, ila ni Mtume Muhammadi tu ndiye aliyemsilimisha shetani Muislamu, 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 Muislamu.
Twende safi. Hey, na nani? Hey, ni nani? Hey, ndiye akawa akawa nabii wake Muhammad. Yani shetani ni nabii wa shetani. Naam.